Leo katika Milele Breakfast.
Alafu ako ameiweka nywele yake ile nyeupe, ameifunga na nyuma hivi na bandana.
Alafu na bandana amefunga pale kichwani.
Alafu kulikuwa na huyu jamaa kutoka Uganda huyu. Alikuwa huyu black, alikuwa anaitwa nani jamani?
Alikuwa tumbo tumbo.
Alikuwa anakuja amejaza jaza pia. Ilikuwa nzito sana.
Ile ndio ilikuwa wrestling sasa.
Wrestling, wrestling.
Ile ndio ilikuwa wrestling, wrestling.
Yeah, wrestling. Lakini Undertaker bado alikuwa hiyo wakati.
Yes. Alikuwa akiingia mnatetemeka, nyote mnatetemeka nyumba zima manake
Anakuja na sanduku, jeneza kabisa.
Kabisa, ama anatokea kwa jeneza, yeye anatokea kwa jeneza.
Kwa jeneza.
Kuna wakati mwingine ule uwanja wa wrestling unafunguka, jeneza linatokea kwa juu hivi, anatokea pale kwa jeneza, mnatetemeka kweli kweli, alafu akikushika shingo hivi, ndo mwisho wako.
Basi ndio mwisho.
Akikuinua juu, akuachilie chini, hakuna hata refari anakubali.
Akuachilie chini. Haya, umeisha.
Anyway, happy birthday and many many more returns kutoka Milele FM. Wacha tupate msemo wa siku asubuhi hii ya leo.
Msemo wa siku.
Kama bado unaiweka alarm ili uamke
Ndio.
Kenya hii, basi hauteseki.
Ndio. Oh.
Mateso yako tu inafaa inakuamsha. Mateso yako tu unayopitia.
Ukifikiria tu housing levy unaamka.
Mungu Baba, ukikumbuka hii unaamka, ukiamka, ukikumbuka school fees nini unaamka, hakuna kulala tena. Lakini kama wewe ni mtu unalala paka alarm ndio tituru, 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 tuturu, tuturu, tu, ndio uamke na alarm, wewe uko pazuri kabisa.
Ndio msemo wa siku.